Karibu sasa tuelekee viwanjani. Waziri wa michezo kwa ushirikiano na shirikisho la riadha nchini ametoa onyo kwa watu wanaosaidia katika matumizi ya dawa za kututumua misuli miongoni mwa wanariadha wa Kenya, akisema kuwa hulka hiyo sasa itachukuliwa sawa na ulanguzi wa dawa za kulevya. Akizungumza jijini Nairobi, Waziri Namwamba aliyekuwa ameandamana na rais wa shirikisho la riadha nchini Jackson Tuwei, wanariadha na maafisa wengine wa sekta ya michezo, amesema kwamba msamaha wa muda uliotolewa kwa Kenya na shirikisho la riadha duniani unatoa fursa ya pili kwa wanariadha wa Kenya kurejelea uadilifu kabla ya marufuku kutangazwa dhidi ya taifa hili. Ababu vilevile alimshukuru rais wa riadha duniani Sebastian Coe kwa kuamini mpango wa Kenya wa kupigana na matumizi ya dawa za misuli. Ripoti ya punde inasema hivi sasa Kenya inawakilisha asilimia 40 ya visa vya matumizi ya dawa marufuku katika riadha duniani.
Member of staff in charge of this.
We have promised a multi-agency support system to Athletics Kenya. And the details of that, as I've indicated, will be shared once our action plan is ready. But to convince World Athletics, we gave them a very solid plan. And that plan is going to become manifest as we move ahead.
We want the athletes to also come and tell us who are these doing it. Those are the people we are talking about. We have not talked about a particular group of people to say it is so and so or it is this group of people. We are talking about characters who are within us and creating all these problems. And that's why we are calling them unscrupulous. And this is the group that we want to identify and see how far have they gone.
Nasema ya kwamba tumeshukuru sana kwa kupewa hii chance, tuendelee na kukimbia ndio at least wenye wanatoka chini, young athletes upcomings, waendelee kukimbia vizuri.